Mkude ameucheza mrefu kumtafuta Clatous Chama, tenga mmoja mzuri sana kwa MK14. Meddie Kagere kwa John Bocco, weka mpira kambani. Papa John Raphael Bocco. Wana Simba wanasema sio leo, kama ilikuwa jana basi sio leo. Nahodha Papa John Raphael Bocco, ni mpira safi ambao uliwekwa na Clatous Chota Chama, MK14 akaweka kwa John Bocco ambaye jitihada zake zikaenda kuweka mpira kambani. What a pass! Uzoefu, ukomavu, ubunifu vya John Raphael Bocco vinainufaisha Simba. Classic, akienda kujivimbisha John Bocco kwa mashabiki wa Simba. Haya, nafasi tena, weka mpira moja ndani huko! Mohamed Hussein Zimbwe Junior anafunga bonge moja la bao na mashabiki wa Simba wanakisi mwa mwa mwa. Ata ata ata. Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu, lakini Mohamed Hussein akasema hakuna mkate mgumu kwenye supu. Akaunyunyiza mpira ambao Shaban Kado aliona nyoya. Shaban Kado hakuona hata vumbi pengine. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akishindilia, shindilia, shindilia. Bao la pili kwa Simba kutoka kwa nahodha msaidizi Francis Kahata. Chama ameweka kwa Dilunga, anajaribu kuingia, cheza 1-2 na John Raphael Bocco. Dilunga! Kichi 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 kichi. Kama ni picha basi ni la Kihindi, Sterling anakufa kwenye maua. Aga aga aga, hiyo ni regi kuruka matuta. Humua hauna fundo, mlaini mno. Clatous Chota Chama alikwenda kucheza na Hassan Dilunga 1-2, ikaekwa na John Raphael Bocco Papa HD akipokea pasi yenye ung'avu wa hali ya juu, anakwenda kufunga bao la viwango. Hassan Dilunga, yani kwa Mtibwa jua limepatwa na umeme umekatika, hakuna wanachoona. Dishua dishua dishua. HD Hassan Dilunga akienda kuwanawirisha Simba kwa mara nyingine.